Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Majina yangu naitwa Scholastica Cletus Njozi, ni afisa habari elimu na mawasiliano wa Taasisi ya Mafunzo ya Wanasheria kwa Vitendo Tanzania au maarufu Law School of Tanzania. Law School of Tanzania tumekuja hapa kwenye maonyesho ya wiki ya sheria na kusherehekea miaka 100 ya mahakama, tukiwa na lengo kubwa moja, kuja kutoa huduma ya msaada wa kisheria bure. Na kati ya majukumu ya Law School of Tanzania tumefungua kituo cha kutoa msaada wa kisheria. Kimeanza kutoa huduma rasmi mwaka jana mwaka jana, yani mwaka 2020 Februari. Lakini kitu cha pili ni kutoa huduma kwa Watanzania ambao kwa namna moja ama nyingine wanakuwa hawana uwezo wa kulipa gharama za mawakili. Kama tunavyojua, ili umfikie wakili ni lazima uwe na pesa. Kwa hiyo sisi tuliona ni bora kwa wale Watanzania wanyonge ambao hawana pesa ya kuwalipa mawakili, basi sisi tuchukue hiyo nafasi kwa kutumia wanafunzi wetu na walimu wetu tukishirikiana na Tanganyika Law Society, kwa sababu kuna kesi ambazo zinakuja pale zinahitaji uwakilishi wa mahakamani. Kwa hiyo ndipo sisi tunaposhirikiana na Tanganyika Law Society kwa ajili ya kwenda kusimamia kesi za hawa Watanzania ambao hawana pesa za kulipa mawakili. Lakini tatu, kuwajengea morali hawa wanafunzi kwa ajili ya kuwahudumia, kujitoa kwa ajili ya Watanzania ambao hawatakuwa na uwezo wa kulipa mawakili, kwa sababu tunaamini wanafunzi wetu wakitoka hapa Law School of Tanzania watatawanyika sehemu mbalimbali Tanzania. Kwa hiyo tunataka kuwajengea ule uzalendo wa kuweza kuwasaidia Watanzania ambao hawana chochote au hawana kipato cha kutosha kuweza kuwalipa mawakili. Mafanikio ni makubwa kwa sababu kuna Watanzania ambao walikuja kutuona kwenye kituo chetu cha kutoa msaada wa kisheria ambao walishasumbuka sana. Kwa mfano ishu ya mirathi, walikuwa wajui waanzie wapi au walishasumbuka sana mahakamani, lakini tumewasaidia mpaka sasa wamepata haki zao. Lakini pia kwenye ishu ya migogoro ya ndoa, lakini pia migogoro ya ardhi, lakini pia madai, ni matatizo mbalimbali. Kwa kweli tumeweza kuwasaidia wengi sana. Kama ambavyo Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Mwigulu Nchemba tangu alivyoteuliwa na Mheshimiwa Rais, ajenda yake kuu imekuwa ni kuhakikisha kwamba shughuli zote za kisheria zinafanyika Kiswahili, kwa lugha ya Kiswahili, akiamini kwamba Watanzania wengi wanakosa pengine uelewa au wanakosa haki kwa kutokujua Kiingereza. Mimi kwa maoni yangu binafsi namuunga mkono kwa sababu hayo maagizo yametoka kwa Mheshimiwa Rais. Yeye ameona kwamba wanyonge wakitafsiriwa hizi sheria kutoka lugha ya Kiingereza kwenda lugha ya Kiswahili, ni kweli itawapa nafasi ya kuweza kuelewa haki zao za msingi na wapi anaweza kwenda kupata huduma hizi za msingi za kisheria. Kwa hiyo mimi kwa maoni yangu naona ni jambo jema, na kama serikali, kama Law School of Tanzania tuko nao pamoja, tuko pamoja na Mheshimiwa Rais, pamoja na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Tuko katika mchakato wa kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanaweza kupata haki zao za msingi na kuelewa hasa tafsiri ya sheria kutoka lugha ya Kiingereza kwenda kwa lugha ya Kiswahili. Ninaomba na kuwasihi Watanzania wote kwanza waje hapa katika maonyesho haya ambayo yanafanyika Dodoma hapa kwenye uwanja wa Nyerere Square kuja kupata huduma ya msaada wa kisheria bure. Lakini pia kwa siku zingine zote tunawakaribisha katika ofisi zetu za Law School of Tanzania.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.